Tunauza kura. Ati mtu anakuja kutuambia ati the only thing he can do kama ajenda yetu ya watu wa Mount Kenya, wakati sisi tunabomolewa hapa, nasikia tena kama Ukonji ambayo imejaza watu wetu inabomolewa next week, nasikia Gikomba inabomolewa next week, lakini without huyu mtu anakuja with nothing away from kutupea ati bursary. Na mwacha mchezo, tunajua venye mnafanyanga na tunajua game ya Wakirumba. This is what happened. Na ni expose huyo madamu hapa kwa hii platform. Ukihost mtu ambaye anaenda against, kwanza wewe tunajua ukihost mtu lazima ulipwe. Unalipwa ndio una host mtu. That's why jina yako ni kubwa hata kushinda radio station. Number 2, wakati Babu Owino amekuwa kwa radio, tumekuja tukafanya thorough investigation. Hakuna hata mtu mmoja ambao walikuwa wanaambiwa wanapewa pesa alipewa na Babu Owino. Hakuna mtu stingy hii Nairobi kama Mheshimiwa Babu Owino. Na nitaongea hapa hadharani. Mimi ni mtu wa Embakasi we East na mimi najua ile shidono. Usikuja hapa kutudanganya ati saa hii umemaliza kupewa watu wa Embakasi East bursary naenda kuwapea kwa radio station. Hakuna mtu stingy kama Mheshimiwa Babu Ongiri Owino. Hao watu ulifanya tu kipindi, wanakupigia simu tu direct ati kwa radio station unawapea bursary. Hakuna mtu kama huyo ulipea. Na kama kuna mtu alipewa pesa na Babu Owino, kesho kuja urekodi na utuonyeshe message.
Niko hapa.
Na usitudanganye saa hii ili uongo, hii uongo iishe kabisa. Tu wakati mlifanya vijui minyonyo mingi hapo ati mnaleta 500,000. 500,000 Babu Owino kwani analipa pesa ngapi? Ako na biashara gani? So tuache mambo ya utapeli. So Wakirumba, kula pesa yako polepole hapo. Ile 20,000 uliletwa na Babu Owino, na ukumbuke saa hii ile Nairobi hatuwezi leta mchezo tena. Wakati watu wanabomolewa ni sisi jamii ya mlima. Wakati saa hii anything inafanyika hapa Nairobi ni watu wa mlima. Lakini hii utapeli mingi bila agenda, na tulisema Nairobi exclusively ni ya Mkikuyu 2027 ama ni ya mtu wa Mount Kenya 2027. Tuliida interest zetu hapa. Rigathi Gachagua alikuwa impeached kwa sababu tunaambiwa ni mkabila sana, hata anaongea Kikuyu Nairobi. Sasa hata nimeona William Samoei Ruto anaongea Kikale as a head of state. Mimi sikuwa na Kibaki akiongea Kikuyu. Mnasemanga ndio was the best sijui president. Hakuongea. So hiyo ni utapeli mingi sana. So Wakirumba and your group, tafadhali make sure hiyo route mnataka kutupeleka, na kama Wakirumba unasikia unapenda Babu Owino sana, hujaolewa, Babu Owino ako na right ya kuoa bibi 10. Enda uolewe Nyanza. Sisi hatuwezi kaa chini na hatujasahau Babu Owino venye aliongea kuhusu familia ya Kenyatta. Hatujasahau hii kabila yao. Mi watu waniita mkabila. Hatujasahau vile wakabila hao watu wao wanatuitanga wakabila. Tukichagua William Samoei Ruto hawakuwa wanatuambia, lakini sasa wako kwa serikali wanatuambia sisi ni wakabila. So hiyo route Wakirumba, Pauline Njoroge and the likes na hao mabloggers waingia hapa. Mkisikia mnapenda Babu Owino sana, Wakirumba, enda uolewe na Babu Owino ukuwe bibi ya pili. Hata ameoa Mkikuyu, so atakuwa na Wakikuyu wawili. Na mimi najua pia watu wa Nyanza wamekasirika na huyu jamaa. Na hiyo ni madharau sana. Ati mtu wa mlima sasa tumekuwa kununua peni. Kwa nini hakwenda Ramogi FM? Kwa nini hakwenda hiyo radio station zao? Wewe Babu Owino, wewe wacha kuchezea watu wa Mount Kenya. Hiyo route ni yenye Ruto alitumia, hatuwezi kubali kwenda hiyo route tena. Asante sana.
Mimi ndo wa mwisho.